Kwa nini Israel inaliogopa kundi lisilo rasmi? Fahamu uimara wa Hezbollah. Utangulizi. Kivuli kinachotishisha Mashariki ya Kati. Katika medani ya siasa na vita za Mashariki ya Kati, jina moja limekuwa likihofiwa, likiheshimiwa na kuzungumzwa kwa sauti ya tahadhari: Hezbollah. Hili ni kundi ambalo si rahisi kulielewa bila kuchimba historia yake, mbinu zake, nguvu zake za kijeshi na nafasi yake katika uwanja wa kimataifa. Katika makala hii ya kipekee yenye uchambuzi wa kina, tunachambua kila kipengele cha kundi hili linalotia hofu hata kwa majeshi makubwa kama la Israel. Sura ya 1. Asili na kuzaliwa kwa Hezbollah. Hezbollah ilizaliwa mwaka 1982 wakati wa uvamizi wa Israel nchini Lebanon. Iran kupitia jeshi lake la mapinduzi IRGC liliwapa msaada wa kijeshi na kiimani Waislamu wa madhehebu ya Shia nchini Lebanon waliokuwa wakipinga uvamizi wa Israel. Malengo ya awali ya Hezbollah yalikuwa kupambana na Israel ili kuikomboa Lebanon, kueneza mafundisho ya Kiislamu cha Khomeini, kujenga jamii yenye uadilifu wa Kiislamu. Hezbollah ilianza kama kundi la kidini, lakini baadaye ikawa jeshi lisilo rasmi lenye uwezo wa kushindana na mataifa. Sura ya 2. Muundo na uongozi. Hezbollah ina uongozi wa kipekee. Kiongozi mkuu ni Hassan Nasrallah, anayeheshimika sana miongoni mwa wafuasi wake. Muundo wa Hezbollah unajumuisha tawi la kijeshi Al-Muqawama Al-Islamia, tawi la kisiasa lenye wawakilishi bungeni Lebanon, huduma za kijamii, hospitali, shule, vituo vya misaada, radio na TV, Al-Manar TV. Muundo huu umeifanya Hezbollah kuwa zaidi ya kundi la waasi, ni taasisi kamili yenye mfumo wake wa utawala. Sura ya 3. Mbinu za kivita. Hezbollah si jeshi la kawaida. Hezbollah hutumia mbinu zisizotarajiwa: vita vya msituni na mashambulizi ya kuvizia, handaki za chini ya ardhi zinazofika mpaka wa Israel, ujasusi wa hali ya juu kwa kutumia drones na mitandao ya kijasusi, mashambulizi ya mseto, makombora, magari ya kivita na vikosi maalum za ardhini. Wametumia mazingira ya milima ya kusini mwa Lebanon kujificha na kujenga mfumo wa ulinzi ambao hata Israel ilishindwa kuuvunja mwaka 2006.
Julai 2006, Hezbollah waliteka askari wawili wa Israeli na kuua wanane. Israeli ilijibu kwa vita kubwa ya anga na ardhini. Hata hivyo, Hezbollah walirusha zaidi ya makombora 4,000 ndani ya Israeli. Walidhibiti maeneo ya mipakani, waliangusha helikopta, vifaru na walipambana na vikosi maalum vya Israeli. Ingawa Israel haikusalimu amri, haikuweza kuifuta Hezbollah. Dunia iliona kuwa Hezbollah ilisimama imara dhidi ya taifa lenye jeshi lenye teknolojia ya hali ya juu. Sura ya 5. Silaha na teknolojia, siri ya nguvu yao. Hezbollah imejizatiti kwa silaha kama makombora ya masafa marefu Fajr 5, Fateh 110, roketi za kusambaratisha vifaru Kornet, drones zinazoweza kufanya mashambulizi ya angani, rada na mawasiliano ya kisasa. Wana uwezo wa kuushambulia mji wa Tel Aviv kutoka Lebanon, jambo ambalo linazua wasiwasi mkubwa Israeli. Sura ya 6. Nafasi katika siasa za Lebanon. Hezbollah ni sehemu ya serikali ya Lebanon. Wana wabunge na wanachama wa baraza la mawaziri. Wanatumia siasa kuhalalisha uwepo wao na kuwalinda wafuasi wao. Kwa kutumia nguvu ya kisiasa, wameweza kujilinda dhidi ya majaribio ya kimataifa ya kuwatangaza kama magaidi, licha ya kuwa Marekani na baadhi ya nchi za Ulaya wanawatambua kama kundi la kigaidi. Sura ya 7. Hezbollah na Iran, ushirikiano wa kijeshi. Iran ndio mfadhili mkuu wa Hezbollah. Wanapokea mafunzo ya kijeshi, fedha na silaha za hali ya juu. Iran hutumia Hezbollah kama mkono wake wa kijeshi katika Mashariki ya Kati ili kulinda maslahi yake dhidi ya Israeli, Marekani na washirika wao. Sura ya 8. Vita vya kisasa, Hezbollah katika enzi ya Gaza. Tangu kuanza kwa vita kati ya Israeli na Gaza, 2023-2025, Hezbollah wameshiriki kwa kurusha makombora kuelekea Israeli.
Kuvuruga shughuli za kijeshi kaskazini mwa Israel, kushambulia vituo vya jeshi vya Israeli kwa kutumia drones. Wamekuwa wakisema kuwa hawatakaa kimya wakati wa Palestina wanateswa. Japo hawajapigana vita vya moja kwa moja kama Gaza, wameifanya Israel kupigana vita katika pande mbili kwa wakati mmoja. Sura ya 9. Umaarufu wa kimataifa na tishio lao. Hezbollah wanatambuliwa na wengi kama mashujaa wa Kiislamu kwa baadhi ya Waislamu, magaidi kwa nchi za Magharibi, jeshi la kivuli lenye ushawishi mkubwa. Hadi sasa Israel inawaangalia kama tishio la pili kwa ukubwa baada ya Iran. Marekani huweka meli za kivita katika Mediterania kama tahadhari dhidi yao. Sura ya 10. Je, wanaweza kuiangusha Israel? Kitaalamu, Hezbollah hawawezi kushinda vita vya wazi dhidi ya Israel, lakini wanaweza kuisumbua Israel kwa miaka, kuizuia Israel kushambulia Lebanon, kuilazimisha Israel kutumia rasilimali nyingi kwa tahadhari. Uwezo wao wa kusimama imara mwaka 2006 ulitosha kuonyesha kuwa ushindi wa Hezbollah ni katika kupigana na kuendelea kuwepo bila kusalimu amri. Sura ya 11. Hitimisho. Maajabu ya kundi lisilo rasmi. Katika historia ya Mashariki ya Kati, si kawaida kwa kundi dogo lisilo la serikali kulazimisha taifa kama Israel kurudi nyuma. Hezbollah wamekuwa mfano wa namna ambavyo mbinu, subra na imani vinaweza kuwa silaha. Jeshi lisilo rasmi linaweza kuwa na ushawishi mkubwa. Si lazima ushinde vita kwa mabomu, unaweza kushinda kwa kuendelea kusimama. Ushauri kwa wasomaji. Ikiwa umesoma hadi hapa, basi ni wazi unapenda uchambuzi wa kina wa kijeshi na siasa za kimataifa. Usikose makala nyingine kali zaidi. Alarm. Ingia sasa hivi YouTube utafute chaneli yetu ya Hubah Online TZ. Bonyeza subscribe na notification bell ili upate makala za kijeshi, kisiasa na kiintelijensi kila wiki. Ukweli wa dunia haupo kwenye habari za kawaida, upo kwenye uchambuzi kama huu.